Sisi kama watu wa Nyanza, kama vijana wa hii nchi tumekasirika sana. Hata haijakuwa one week tumezika mbunge wa Kasipul. Leo hii mnataka kuua the deputy governor wa Homa Bay County. Ni nini inaendelea huko Homa Bay? Tunakuuliza Madam Wanga, ni nani ana target maisha ya bwana deputy governor? Tunasema kama youth wa hii nchi na kama youth wa Nyanza, hatutaki ujinga tunaona ikiendelea. You need to cool down the temperatures of the politics of Homa Bay County. We don't want more people to be killed. When you kill all our leaders, who will defend us? Who will stand for us? Nani atatutetea? Tuliona Magwanga akifanya kama mbunge kusupply mabuses kwa mashule zetu ili watoto waweze kupata venye wanaweza safiri. Sisi leo tunakasirika juu tunaona the turn ya events yenye zina happen huko Homa Bay. Tunasema this is the politics of the country that we must talk ill about. The government and the people of Kenya. Tunawaambia siasa ya tolerance, siasa ya kuchukiana haina kitu yenye itatuletea kama nchi. Nikiongelea hao watu wenye wamekusanyika saa hii kuharibu heshima ya serikali yenye iko, Bwana Gachagua, tunakuambia there's no solutions utakuja kupatia vijana. Wewe ni mtu wa shares, wewe ni mkabila. Ukipata kazi wewe kwa ofisi yako kama deputy rais, uliajiri out of 125 staff permanent and pensionable, you only employed 95% of your people. In the ministry of your wife, Pastor Dorcas, 90% of the staff are the Kikuyus. We don't want a tribal leader. Wachana na Ruto kama mmekosana, there are better platform you can air out your grievances. We don't want you to wash the dirty linen of the Kenyan public in broad daylight. There are better ways. Wait for the court cases to be finished. Kama ulitolewa kimakosa, the three judge bench will decide whether you deserve to be reinstated as the deputy president of this country. We are saying it is enough time for the youth to think wise. Don't be misled. These are the same people who gave us Ruto. Today they are standing up to tell us that Ruto is not enough to be our leader. Ruto was given 5 years. We must give him time to finish the manifesto that he gave to the people of Kenya. Kama mama mboga hatakuwa kwa meza, kama bodaboda hatakuwa kwa meza, then tutaamua kama Wakenya, tutasema Ruto aende nyumbani. Lakini akiweza kutimiza hizi vitu zote alitupromise, mabarabara ameboresha, elimu ameleta pesa kwa elimu. Hatutaki CBC yenye inafaa iko 700 billion, akiweka only 200 billion. Where will we get the remaining 500 billion to make sure that CBC truly works for our children and the future of our people? We are saying, Mr. President, when you see people rising against you, your own citizens, wanakurushia kiatu, jue mambo ni mbaya. Rekebisha, fanya uchunguzi tuone nani anaua Wakenya. Wabunge wakiwa ndani, madeputy governors tunasikia wakitaka kuuliwa. Tunaambia mayouth wa hii nchi, silaha yenu ni ID. Nyinyi ndio mtatoa Ruto, sio mambo ya kurushana mishale huku na kule. Tumeona vipo mingi sana kutoka serikali na tunasema enough is enough for the youth of this country to be misled. Nikiongelea Salasya, tunakuuliza kijana mwenzetu, nani anakutuma? Hizi pesa unatoa wapi ya kutembeza nchi mzima? 5 counties in Bungoma, you go to Mombasa, you pass us here in Nairobi and you go to Mombasa. Ukishakuwa attacked kwa hoteli unakuja kutaka defense ya wananchi wanyonge, ya maGen Z. Tuambie ni nani anakupatia hii pesa na hii nguvu ya kufanya campaign. You work for the people of Mumias East first before you come to us for the presidency. We are telling you, work for the people of Mumias East. We want to see more KMTC. We want to see better roads in Mumias East. We want to see Mumias factory. Today, I will not go without talking about the governor of Trans Nzoia. I want to tell the president of this republic, you cannot intimidate leaders with different opinions. Let the governor of Trans Nzoia work. We don't want a country where a governor can be barricaded the road. Is going to a public service and you barricade the roads, Mr. President. Accept to be criticized. Accept to be Change when you are wrong. We are telling you, Mr. President, this is not a country that we swore to protect. Respect the right of each person and all the governors, including Orengo, wapewe heshima na wakati wa kufanyia watu wake kazi. Asanteni sana.